Ule wakati wa kuendelea kupeana update ndo huu hapa. Tuna mwendelezo wa stori za kientertainment. Moja kati ya stori ambayo inasumbua sana kwenye mitaa, inasumbua akili za watu kwenye mitaa, ni ligi ya Mbosso pamoja na Marioo. Nani ni msanii mkubwa? Nani anaweza kufika international? Nani zaidi ya mwenzake? Ndo story inayotrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye mitaa, kwenye vijiwe mbalimbali, watu wanazungumza na kutoa maoni tofauti tofauti. Nikiwa kama mchambuzi wa Bongo Flava, nimesema lazima niweke sawa hichi kitu watu waweze kuelewa. Kwanza, kati ya Marioo na Mbosso hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kuja kuwa international, kwa sababu hapa nyuma kipindi ambacho wanajitafuta ama wanatengenezwa au kutengenezwa kuwa soko la kimataifa, wametengenezwa kuwa wasanii ambao watasumbua ndani ya East Africa. Basi kati ya Mbosso na Marioo, nani ni msanii mkubwa walau anaweza kuliteka soko la Afrika Mashariki kiukubwa? Hapa nitakwambia Mbosso. Mbosso amefanya vitu vingi sana, na licha ya kufanya vitu vingi, tumeona jambo kubwa alilolifanya mwaka huu, kuachia album, kuachia EP, sorry, kuachia EP ambayo imefanya mapinduzi makubwa kwenye platform zote ndani ya nchi. Japokuwa Marioo anafanya vizuri mno ndani ya Tanzania, ila Mbosso utaratibu wake umekuwa ni utaratibu wa endelevu kwenye ufanyaji wake wa kazi. Ufanisi wa kazi wa Mbosso, uandishi wa Mbosso, melody za Mbosso zinamfanya kila siku azidi kuwa the best kwenye hii generation yake. Generation ya Mbosso ndio hii generation ya kina Marioo. Marioo amekuwa ni mkali anayefahamika kufanya kolabo nyingi na mastaa big artist wengi. Marioo amefanya kolabo na Harmonize, Marioo amefanya kolabo na Rayvanny, Marioo amefanya kolabo na Ali Kiba, Kasoro Diamond Platnumz. Sijui Marioo amefanya kolabo na wasanii wengi kushinda Mbosso. Mbosso amefanya kolabo na Diamond, amefanya kolabo na Zuchu na wasanii wengine, ila Mbosso kutokana na uandishi, kutokana na melody, kutokana na the way anavyo switch kwenye muziki, ana deserve kulishika soko la Afrika Mashariki hizi nchi tano. Marioo tayari amesha stuck na kukwama, kwa sababu ukija kutazama mtiririko wa show za Marioo unakuja kupata mikoa mingi sana ya Tanzania kuliko nchi za Afrika Mashariki. Mbosso pasipoti yake imechafukwa na nchi nyingi za Afrika Mashariki kwa uimbaji mzuri anaouimba. Tumeshuhudia hata show ya juzi tu Kenya, watu wamempokea kiukubwa kiasi kwamba Marioo pia akikaa kwenye TV yake ama akishika simu yake atasema wow, kweli huyu ni mshedede Mbosso. Mbosso amefanya vitu vingi kwenye hii generation yake kuwaaminisha watu muziki unatakiwa kufanyika 1, 2, 3. Amefanya piano, amefanya baibuda, amefanya Arabic song, amefanya muziki wa Bongo Flava. Mbosso anajua kuswitch na kubadilika style, kubadilisha melody. Marioo ana melody moja tu, hata akichange style melody yake ni moja tu. Sijui kama unanielewa wewe mtu wa muziki. Kama si mtu wa muziki uweze kunielewa. Kwa hiyo tukisema nani mkali kati ya Marioo na Mbosso, nitakwambia Mbosso ndo msanii mkali. Mbosso ndo msanii ambaye anaongoza hivi sasa toka mwezi wa 6 hadi huu mwezi wa 9 unakimbia wa 10 kwa wasanii wote hapa ndani. Haimaanishi yeye ndo namba 1, hapana, ila yeye ni mkali kwa hichi kipindi pia, lakini ni mkali kwa misimu yote kwenye generation yake ambayo tunamweka na Marioo ndani yake, Harmonize, sijui Rayvanny. Mbosso mkali, Shedede, mwana Kirungi, huyo hapo. Mimi mchambuzi wa Bongo Flava nimeamua kukupa kodi hizo uweze kuzielewa zaidi ili mambo yakae poa. Endelea kubaki na Black Media ili upate skills na uelewa mkubwa wa kimuziki.